Gate uliingia na sio mkataba ambao mchezaji aliingia klabu nyingine yoyote. Kwa hiyo kwa kuhusiana na mkataba wa Yusuf Kagoma na Yanga, kimsingi ulikuwepo kweli, lakini baadaye ulikuja kuvunjwa, kwa maana ulivunjwa kwa Yanga kuto kutekeleza kanuni, taratibu ya matakwa ya malipo ambayo yalielekezwa kwenye mkataba. Kwa mujibu wa mkataba, malipo yalikuwa ni milioni 30 yalipwe kwa awamu mbili, end of April na end of June. Kwa hiyo wao hawakulipa kwa wakati. Kwa hiyo ilivyofika Juni 30 ikapita, ilivyofika Julai tukawa notify kwamba hamjalipa pesa kwa wakati, maana yake mkataba tunavunja, na kile ambacho mlikilipa kile kinaenda moja kwa moja kwa mchezaji ambaye anaitwa Nickson Kibabage. Kimsingi na kiukweli kuna kitu ambacho Yanga waliamua kukificha kwa maslahi ambao wanajua wao, kwa sababu ambazo wanajua wao. Milioni 30 Yanga haikuwa ya mchezaji mmoja tu. Milioni 30 ilipo na Yanga kwa mara ya kwanza ilikuwa kwa ajili ya wachezaji wawili, kwa maana ya milioni 15 Yusuf Kagoma, milioni 15 Nickson Kibabage. Sasa wao ile ambayo walilipa kwa awamu ya kwanza, awamu ya pili ilitakiwa end of June, na hapo pia walitakiwa walipe milioni 30, kwa maana 15 Nickson Kibabage, 15 Yusuf Kagoma. Wao wakaamua kuchagua kuto kulipa, na ndipo sisi kama klabu tukakaa tukawapa taarifa kwamba kwa kuwa Juni imepita na hamjalipa, kwa hiyo sisi tunachokifanya, Nickson Kibabage mko naye, kwa sababu walikuwa naye kipindi hiko kwa under loan, uko naye, ni busara inatueleza kwamba kwa sababu wachezaji hao wawili bei zao zilikuwa zinafanana milioni 30 30, na timu zilikuwa zinafanana kila kitu kasoro majina yao tu. Kwa hiyo tukawaambia ni milioni 30 mliolipa kwa ajili ya timu ya April, basi hiyo itatumika kama fee ya kumlipa ya kumnunua, ada ya kumnunua huyu nani Nickson Kibabage. Kuhusiana na issue ya Kagoma, maana yake imeshafeli. Tukafanya hivyo. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, Yanga wao kwa sababu zao zingine hawakujibu barua yetu. Baadaye wakaamua kufanya malipo Julai, wakati mkataba unataka kulipa Juni. Of which wao walikuwa wanajua kabisa kwamba mkataba tulishauvunja. Kwa hiyo ndio maana hata wao hawajatushtaki sehemu yoyote, kwa sababu wanafahamu nini walikifanya. Kwa hiyo mimi nashauri na wao pia mtusaidie kuwauliza, je, mkataba wa Nickson Kibabage ulikuwa unasemaje? Waupandishe ili watu wauone. Swali la kwanza. La pili, waulize tuliwauzia shilingi ngapi na kwa taratibu zipi, pamoja na mkataba wa Azizi nao pia watuambie, je, nao ulikuwaje? Kwa sababu hizi majadiliano tulikuwa tunayafanya kwa pamoja na tukiamini, kwa sababu vyote vilabu vya mpira ukweli tunaufahamu na wao pia ukweli wanaufahamu. Kwa hiyo mimi kwa kifupi kabisa naweza kusema sisi hatujafanya kosa lolote mpaka hivi sasa. Baada ya dili ya Yanga kufeli, wao wenyewe kuacha, basi tukapata ofa kutoka Simba, ndo mkataba ambao mpaka sasa hivi tunatambua kwamba mchezaji kaenda kule kwa sisi, kwa baada ya kusaini mkataba yeye, baada ya kushindwa watu wa Yanga wenyewe.
Naam, ndugu Omari, mimi nina maswali mawili kidogo kwako.
Na kusikia kwa shida kweli.
Ya ndugu Omari, mimi nina maswali mawili kwako kama unanisikia vizuri hapo.
Naam.
Mimi nina maswali mawili kwako.
Naam.
Swali la kwanza, kwa nini mliopti kama mlikubaliana milioni 15 kila mchezaji, ni Kibabage milioni 15 na Kagoma milioni 15 zitoke tarehe 30 ya mwezi wa 4 na zingine zitoke tarehe 30 ya mwezi wa 6. Wao wakale
Unasema end of April na end of June, hakuna tarehe 30.
Sawa.
End of April, end of June.
Sawa. Wao wakatoa milioni 30 za kwanza, si ndio?
Ndio.
Na wachezaji wote wana thamani sawa. Kwa nini mliopti hela hizo ziende kwa Kibabage ya sio kwa Kagoma? Kwa nini mliopti hivyo? Hilo la kwanza.
Swali zuri kwa sababu najibu kwanza hilo. Kwa sababu Nickson Kibabage alikuwa Yanga kipindi hiko kwa loan, na tayari Yanga walishaonyesha nia ya kumtaka huyo mchezaji abaki kule, au sio? Na sisi tukaona ni busara yeye kubaki kule kuliko kusema zitumike kwa Kagoma alafu Kibabage akimaliza mkataba aje huku. Busara na common sense inakataa, kwa sababu kipindi hicho bado nani huyu Nixon walikuwa Yanga akitumikia mkataba wake wa loan, ambapo tukaona kwamba ni akili ya kawaida tu kumchukua mchezaji ambao tuko naye sisi Yusuf Kagoma na kwenda kumchukua mchezaji ambao yuko kwa Yanga na tayari mwenyewe Kibabage alionyesha nia ya kutaka kubaki Yanga, tukaona hiyo sio busara. Kwa hiyo hicho ndio hicho ambacho kilichofanyika na Yanga tuliwataarifu na wanafahamu.
Na baada ya kuingiza milioni 30 za pili ambao umesema umekiri kwamba waliingiza lakini kwa kuchelewa. Hizi
Na mimi naam,
umekiri kwamba Yanga waliongeza tena milioni 30 ya awamu ya pili lakini waliingiza kwa kuchelewa. Je, hizi mlizirejesha kwa Yanga ama bado mlibaki nazo, na mlibaki nazo kwa minajili gani wakati tayari Kagoma msha
nafikiri hilo swali watajibu watu wa uhasibu, ndio kama ndio maana nikakwambia niko barabarani na mmenistukiza. Taarifa za kiuhasibu zitaenda kuzungumziwa, kama zilirudi hazijarudi kwa utaratibu upo. Mimi nazungumzia engo ya kisheria, na ndio maana pointi yangu ya msingi, hata mwanasheria wa Yanga amekiri kwamba barua walipokea ya kusema mmevunja mkataba, hatutaki kuendelea. Wao baada yake wakaamua kulipa. Sasa hapo peke yake watusaidie kutueleza au kuwauliza kwamba kwa mujibu wa sheria umepewa taarifa fulani ya kuvunja mkataba ukakaa kimya, maana yake nini? Umekubaliana kwa mujibu wa sheria. Silence means acceptance. Tafsiri yake alikubaliana na termination ya mkataba, notisi yetu sisi, kwa sababu wao walishavunja mkataba, na notisi yetu sisi ilikuwa ya kuwataarifu kwamba mmevunja mkataba, sisi tunaendelea na ratiba zetu, na notisi hii tuliitoa tarehe 6 Julai. Mkataba mwisho itakuwa utekelezwa tarehe 30 Juni. Tafsiri yake wao kufikia tarehe 30 Juni kwa kuto kulipa kama tulivyokubaliana, walishavunja mkataba, na ndio maana sisi kwa busara tukawapa taarifa tarehe 6 Julai kwamba hatutoendelea tena na hii issue, kwamba tayari mmeshavunja, lakini kwa sababu ulilipa milioni 30 itumike kwa Kibabage, ndiyo mko naye. Wakakaa kimya, maana yake walikubaliana na hiyo fact, na ndio maana hawajatushtaki sehemu yoyote. Tunaweza kusema ni danadana ambazo hatuwezi kuelewa dhamira yake ni nini, lakini tunawashauri Yanga klabu kubwa wakae chini, waangalie walikosea wapi, wafocus mambo mengine. Tunawategemea kufanya vizuri kimataifa, wafocus huko, na sisi Fountain Gate watuachie kazi yetu sasa hivi kuwakanda kila ambao tunakutana nao mbele yetu, waachane na hizi stori zingine.
Kaka yangu Omar, naomba ujitambulishe majina yako kamili.
Naam, mimi naitwa Omari Kilwanda, wakili wa Fountain Gate Football Club.
Omari Kilwanga.
Kilwanda, Kilwanda.
Kilwanda.
Yes.
Asante sana Omari kwa muda wako na pole kwa simu ya kukushtukiza. Asante kwa majibu na ushirikiano pia.
Asante sana, usiku mwema.
Nawe pia. Omari Kilwanda, wakili wa Fountain Gate. Nafikiri amemaliza.
Yeah. Yeah, mimi
Hajamaliza, hajamaliza.
Wewe amemaliza.
sikiliza Priska,
Hajamaliza wapi?
Mimi nimeuliza swali ambalo hakulijibu ipasavyo.
mimi
Sasa mwisho wa siku Master amesema hizo ni taarifa za kiuhasibu. Hizo ni taarifa za kiuhasibu. Sisi tulikuwa tunataka kujua mkataba wa Yanga na Kagoma ukoje status, si ndio Njenge?
Okay.
mimi ambacho nimeondoka nacho Priska kwa maelezo haya ya mwanasheria.
Mwanasheria Bwana Omari.
Mimi nilichoondoka nacho, ushikaji umewaponza Yanga.
Na.
Yaani walikuwa wanafanya biashara ya mchezaji, lakini ndani yake pia uliingia ushikaji, kuaminiana kwamba sisi ni wana. Sasa matokeo yake mara nyingi mkishaweka uwana mbele, changamoto ndio inafika wakati mara hapa sijui tulitakiwa tuliona busara iwe hivi, tuliona busara iwe hivi, mnakwenda kinyume na zile taratibu halisi zinavyotaka.
Yatumika.